Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebaba. Leo hii ikiwa ni Septemba 11 mwaka 2024. Hizi ni ripoti za mahakamani na leo hii tuna ripoti kutokea katika mahakama ya kimataifa, mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na watu, ambapo leo hii kulikuwa na shauri ambalo limesikilizwa kwa muda wa siku mbili, kwa maana ya jana na leo. Shauri hili limefunguliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na wenzake dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku kukiwa kuna malalamiko, kuna maombi ambayo yameletwa katika mahakama hii ya Afrika kutoa uamuzi kwa kile ambacho wanaona kwamba haki za watu wenye ualbino nchini Tanzania hazilindwi ipasavyo. Katika malalamiko hayo yaliyoletwa hapa katika mahakama hii ya haki za binadamu na watu, ilielezwa na waleta maombi kwamba serikali ya Tanzania pamoja na kuchukua hatua ya kuwakamata watu waliotenda vitendo hivyo na kuwapeleka mahakamani na wengine kukutwa na hatia, wale ambao wanaathirika ikiwemo kukatwa viungo vyao, watu wenye ualbino huwa hawapewi fidia yoyote. Lakini pia wakaituhumu serikali ya Tanzania kwamba haitoi mafuta ambayo yanawasaidia watu wenye ualbino kupambana na kansa ya ngozi. Wakaenda mbali zaidi na kueleza kwamba haichukui hatua yoyote ya kujali mustakabali wao kwenye masuala ya elimu, lakini pia na usalama wao, na hakuna mpango wowote ambao unawezesha wao kama jamii kustawi na kufanikiwa kwenye maendeleo. Huku pia wakieleza kuwa serikali ya Tanzania haijaweka mipango madhubuti ya kukomesha mauaji dhidi ya albino.
Naitwa Fulgence Massawe, ni wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo tuko hapa Arusha, tunashauri mbele ya Mahakama ya Afrika, shauri namba 17 2018. Tulifungua kipindi ambacho kumekuwa na mauaji makuu mengi sana na watu kudhuriwa, watu wenye ualbino. Ni shauri la muda mrefu, limekaa mahakamani zaidi ya miaka 6 na leo limeanza kusikilizwa, na mpaka sasa hivi upande wa waleta mashtaka tumeshasikilizwa mashahidi watatu, na kikubwa ni kwamba tulikuwa tunalalamikia serikali ya Tanzania kwamba haijatoa ulinzi wa kutosha wala kuchukua hatua za kutosha kuwalinda watu wenye ualbino, kwa sababu haya matukio yamekuwa yanatokea na yanajirudia, na mbaya zaidi hata ile shauri lililopangwa kusikilizwa mwezi wa 6 bado kuna matokeo ambayo yameendelea kujirudia. Tumeona yametokea Katoro Geita na Muleba Bukoba, kwamba katika hoja zetu kuna mashauri ambayo tunayo kwa idadi ya watu ambao walishambuliwa na wengine kuuliwa. Kwenye madai yetu ya mwaka 2018 walikuwa kesi kama 76, na ukiangalia hata majibu ya serikali wanaonyesha kwamba walifanyia kesi ya 40, na kwa hiyo inaonyesha kwamba tunaona serikali haijafanyia kazi vya kutosha katika kufanyia kazi hao wanaohusika kwenye mauaji haya, kuchunguza na kuwaleta wahusika mbele ya sheria. Na hata mashauri ambayo mengine alienda mahakamani, kama mmesikiza mashahidi wanaongea, kuna mengine yalienda kwenye mahakama lakini hayakuelezwa vizuri na yale mashauri yaliishia hapo. Lakini pili, hawa watu ambao wamekuwa wanashambuliwa wamekuwa na madhara mengi ambao wanapitia, mengine ya kisaikolojia na mengine. Yaani serikali imekuwa haina mfumo wa kuwapa hata ushauri nasaha au hata kuwapa fidia waweze kuishi. Mkiangalia mtoto aliyotoa ushahidi leo, kama mnakumbuka, anakuambia alishambuliwa 2013, lakini mpaka leo hajawahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo anaishi kwa Wasamaria tu na anatunzwa, na anakuambia sasa hivi amefikisha miaka 21 na hajui ataenda wapi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaona serikali haijafanya vya kutosha. Lakini pia watu wenye albino, mbali na mashambulizi wanayoyapata, wana changamoto nyingine nyingi ambazo tunaamini kwamba serikali nayo haijatoa msaada. Mfano, tumeambiwa hakuna mkakati wa serikali wa kusaidia watu wenye albino, mojawapo kujenga uelewa na jamii, kuwazuia wasifanye ukatili wanaofanya, lakini pia kuwasaidia kupata zile vifaa saidizi kama mafuta, miwani, kofia na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta wamekuwa ni watu wa kuishi tu kwa kusaidiwa saidiwa na kutangatanga, na wengine wanaishia kupata magonjwa ya kansa na kufa.
Katika mahakama hii, baada ya kutoa hoja hizo, upande wa serikali ukiwa unaongozwa na mawakili wanne, nao pia walikuja na hoja ambazo zinathibitisha kwamba serikali ya Tanzania imefanya ipasavyo kuwalinda watu wenye ualbino, lakini pia kulinda haki zao, huku akileta mashahidi watatu akiwemo shahidi kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ambaye alieleza idadi ya kesi ambazo zilifikishwa mahakamani zikihusisha visa vya watu waliojeruhiwa ama kuuawa wenye ualbino, huku kesi 74 akieleza kwamba zimesimamiwa na serikali, huku watuhumiwa 17 wakikutwa na hatia. Lakini pia alieleza namna ambavyo mchakato wa kesi hizo ambavyo umekuwa ukiharakishwa ili tu haki itendeke dhidi ya wahanga wa matukio hayo. Pia akaja hapa mtakwimu kutoka ofisi ya takwimu ya taifa, ambapo alieleza pia namna ambavyo serikali kupitia sensa imewatambua watu wenye ulemavu wakiwemo albino na kuweka mikakati ambayo inaweza kuisaidia serikali katika kufanya maamuzi yake.
Upande wa ofisi ya Waziri Mkuu yenyewe pia ilieleza namna ambavyo serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu namna ambavyo inadili na makundi yote ikiwemo makundi ya watu wenye ulemavu kupitia sera zake, na kueleza namna ambavyo pia imekuwa ikijali kundi hili la watu wenye ulemavu wa ngozi kwa maana albino kwa kuwa na sera ambazo zinasimamiwa, lakini pia kueleza kwamba kupitia ofisi hiyo wamekuwa na utaratibu wa kutoa mafuta kupitia kituo pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambacho kimeanzishwa na serikali kilichopo katika hospitali ya KCMC, ambapo watu wenye ualbino huwa wanapatiwa mafuta kopo mbili kila baada ya miezi 6 ambayo huwa yanawasaidia kulinda ngozi zao, na hiyo huwa wanapatiwa kila mwaka. Na kueleza pia katika eneo hilo la KCMC wamefungua kituo maalum ambacho kinafundisha wataalamu wa kupambana na kansa ya ngozi, huku pia kituo hicho kikitengeneza mafuta hayo. Lakini kama haitoshi, pia serikali imeweka sheria ya kuruhusu mafuta kutoka nje ya nchi ambayo yanatumiwa na watu wenye ualbino yaingie bila kulipiwa kodi yoyote, pamoja na material yanayotumika kutengeneza mafuta hayo. Kwa hiyo serikali imeeleza pia kupitia Wizara ya Elimu ambavyo imekuwa ikitoa elimu bure kwa makundi yote wakiwemo watu wenye ulemavu, lakini pia imeeleza kupitia sera ya elimu jumuishi watu wenye ualbino pamoja na watu ambao hawana ualbino wanakaa pamoja na kusoma pamoja. Lakini pia serikali kupitia sera ya elimu imeweka utaratibu wa kutoa upendeleo kwa watu wenye ulemavu wakiwemo albino, hasa kwenye masuala ya mitihani, kuongezewa dakika za kufanya mitihani yao na kuonyesha namna ambavyo serikali imekuwa ikilijali kundi hilo. Lakini pia wameeleza kwamba serikali ya Tanzania ina mambo mengi ambayo inafanya ambayo hata katika bara la Afrika Tanzania imekuwa ni kinara wa kuyafanya mambo hayo, ambapo katika nchi zingine hawajawahi kufanya, katika kuonyesha tu kwamba wanajali na kulinda haki za watu wenye albino, ikiwemo kuwapatia ajira, huku sera ikieleza kwamba katika watu 30 wanaoajiriwa watu watatu lazima wawe ni watu wanaotokana na kundi la watu wenye ulemavu, wakiwemo pia watu wenye ualbino. Huku pia ikieleza kwamba katika idadi ya watu hasa katika kile ambacho kilalamikiwa na waleta maombi kwamba watu wengi wenye ualbino Tanzania walidai kwamba wanafariki kutokana na kansa na hawafikishi miaka 30 hadi 35. Wameeleza kupitia sensa mwaka 2022 wamethibitisha hapa mahakamani kwamba kuna watu wenye ualbino asilimia 53 ambao wana umri wa zaidi ya miaka 30 hadi 35 na kuendelea, kwa maana ya watu wenye ualbino hapa nchini. Katika kuweka msisitizo wa kile ambacho kimetolewa na mashahidi wa upande wa nchi ya Tanzania katika mahakama hii ya Afrika ya haki za binadamu na watu, wameeleza kwamba kiongozi wa nchi ya Tanzania ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kinywa chake ametoa maneno makali, msisitizo ya kukemea na kuonya wale wote ambao wanadhulumu haki za watu wenye albino. Lakini pia alizungumza katika kikao cha viongozi wa kimila na machifu na kueleza kwamba ni jukumu lao kukemea vitendo hivyo na kuilinda jamii ya watu wenye ualbino na watu walemavu na kupinga kabisa imani za kishirikina, huku kukiwa kuna sheria ambazo zimetungwa zinazokataza masuala ya kishirikina ambazo sheria hizo walizitaja katika mahakama hii ya Afrika. Pia serikali ya Tanzania kupitia ushahidi wake hapa ameeleza kwamba kupitia ofisi ya Waziri Mkuu wanaratibu utaratibu wa mpango wa ustawi wa watu wenye ualbino ambao huo mpango utazinduliwa mwezi Novemba na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakaenda mbali zaidi na kueleza kwamba serikali ya Tanzania inapinga vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino na kusisitiza hilo, kuna sheria nyingi ambazo zimetungwa ambazo zinawalinda watu wote wakiwemo watu wenye ualbino, huku akieleza kwamba kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ibara ya 12 inayosisitiza usawa na ibara ya 13 yote inaonyesha namna ambavyo watu wote ni sawa na sheria zimetungwa kwa ajili ya kuwalinda kwa kuzingatia usawa huo.
Kwa majina yangu ninaitwa Hangi Changa, ni mkurugenzi msaidizi wa mashauri ya katiba, haki za binadamu pamoja na uchaguzi. Ndio ninayesimamia mashauri haya ya haki za binadamu hapa kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki. Na nilikuwa mimi pamoja na mawakili wa serikali nikiwa na mkurugenzi mwenzangu Vivian Method, lakini pia nilikuwa na wakili Daniel Nyakia, wakili wa serikali mwandamizi, lakini pia na wakili wa serikali mwandamizi Nalindwa Sekimanga. Wote tulikuwa tunawakilisha serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Ndio.
Kwa ujumla wake mawakili wa upande wenu mlikuwa wangapi na mlileta mashahidi wangapi?
Kwa upande wetu mawakili wa serikali tulikuwepo wanne kama nilivyowataja majina.
Na katika kujibu hizi tuhuma, kwa sababu tuhuma zilikuwa ni nyingi ambazo zilikuja dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuzijibu hizi tuhuma tulikuwa tuna mashahidi wa nne, lakini tuliamua tu kuwatumia mashahidi watatu, maana tuliona hao mashahidi wote watatu wana uwezo kabisa wa kujibu tuhuma zote kwa ujumla.
Labda katika tuhuma ambazo zimeletwa, ni zipi ambazo mmezitolea maelezo na ndizo ambazo watu wanaamini kwamba serikali ya Tanzania inatenda haki dhidi ya watu wenye albinism?
Kwa ujumla tuhuma zilikuwa ni nyingi. Waleta maombi wameleta malalamiko kwamba serikali ya Jamhuri ya Tanzania imekuwa ikiwatenga watu wenye albinism, kwamba imekuwa haiwapi haki ya kupata elimu, kwamba imekuwa haiwapi haki pia ya kupata kazi, kwamba hii serikali pia imekuwa haiwapi haki ya kushirikiana na jamii kwa ujumla. Lakini ukija ukiangalia kwa habari ya ushahidi ambao umetolewa na sisi na mashahidi wa upande wa wajibu maombi, tumeweza kuelezea vizuri kabisa kwa habari ya elimu kwamba serikali ya Jamhuri ya Tanzania inatoa elimu kwa watu wote, hata hao wenye ualbinism, ambapo unakuta kwamba serikali tena inawapa na vifaa vya kuweza kuwasaidia kwenye masomo hao watu wenye albinism. Lakini kwa habari ya kwamba wao labda wanatengwa, hapana, hawatengwi. Ni watu ambao wanaishi pamoja na wanafunzi wenzao wanapokuwepo hapo mashuleni huko. Pia kulikuwa kuna tuhuma zingine zinazohusu habari ya masuala ya afya, kwamba wamekuwa hawapewi afya kwa ujumla, huduma za matibabu, vifaa vya kuwawezesha wao kuishi kwa ujumla. Lakini ni kwamba mashahidi wamekuja kutoa ushahidi kuthibitisha kwamba serikali inawajali kupitia ofisi ya waziri mkuu. Tayari kuna mamlaka ambazo zinakuwa zinatoa hizo huduma wanazozihitaji. Kama ni kwa habari ya afya, wamekuwa wakipata huduma za afya na matibabu wamekuwa wakipata. Lakini zaidi pia wamekuja mashahidi ambao pia wameelezea hata kwa habari ya hatua ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezichukua kwa habari ya masuala ya afya ya watu wenye albinism, ambapo kuna chuo cha KCMC kile kilichopo Moshi ambacho chenyewe pale kuna kiwanda au kinazalisha madawa mahususi kwa ajili ya watu wenye albino. Ni chuo pekee ambacho kiko kwa Afrika Mashariki kwa ajili ya kuzalisha hayo madawa pamoja na mafuta pamoja na rosheni na vifaa vingine ambavyo vinawasaidia hawa watu wenye albinism. Lakini kuna vifaa vingine ambavyo walikuwa wanalalamikia kwamba wamekuwa hawapati, kwa mfano masuala ya zile kofia, masuala ya miwani ya kuwasaidia kuweza kuona mbali, masuala ya mashati ya kuweza kuwasaidia kuzuia mwili wao wasiathirike na ngozi. Lakini pia mashahidi wetu wamekuja kuelezea jinsi serikali inavyosaidia kuhakikisha kwamba hiyo vifaa vyote wanaweza kuvipata hao watu.
Labda katika majumuisho, moja kati ya hoja ya mwisho ambayo mliibua mkaeleza kwamba wahanga ni watu wenye ualbino, lakini mmeshangaa kwamba mashirika, watu binafsi, kwa maana watu ambao sio wahanga ambao wanawasimamia ndio wamefungua hii kesi na sio wao binafsi. Msingi wa hii hoja ilikuwa ni nini?
Hiyo ilikuwa ni kwenye mapingamizi yale ya awali ambapo tulikuwa tumejaribu kuielezea mahakama kwamba ili kusudi mtu aje aweze kubisha mlango wa mahakama ya Afrika ya haki ya Afrika, sharti la kwanza ni lazima aanzie angalau kumaliza nafuu zilizoko kwenye mahakama zake za ndani ya nchi. Kwa hiyo Mahakama Kuu ya Tanzania ina mamlaka ya kusikiliza malalamiko kwamba walichokuwa wanatakiwa, kwa sababu wahanga ni watu wenye albinism, kuna Mahakama Kuu ya Tanzania, walikuwa wanatakiwa wapeleke kwanza malalamiko yao kwenye mahakama ya Tanzania. Ikisikiliza ile mahakama ya Tanzania, kama wanaona kwamba labda hawajaridhika au wanaona kwamba kuna vitu ambavyo wanapenda sasa walete mahakama ya haki ya Afrika, basi ndipo wanakuja. Kwa hiyo ndio ulikuwa ni msingi wa hayo mapingamizi ambayo tulikuwa tumeyaweka. Lakini kwa kuna pingamizi jingine ambayo tulikuwa tumejaribu kuelezea kwa habari ya kwamba baadhi ya malalamiko ambayo wameyaleta wanataja kwa habari ya malalamiko ambayo yamefanyika kabla ya nchi kusaini huu mkataba wa haki za binadamu.
Na mwisho mkaeleza pia hii ni kesi ya kwanza kwa mahakama za Tanzania kulalamikiwa kwa namna hii. Ieleze kidogo.
Ni kweli hii kesi ya watu wenye albinism kulalamikiwa ni mara ya kwanza, manake hakuna kesi ambayo iliwahi funguliwa, na ndiyo maana mahakama ya Afrika kulingana na malalamiko yalivyokuwa mengi ikaona kabisa kwamba hebu ni vema iweze kuitisha Kongamano hili tuweze kusikilizwa, kwamba kuwe kuna public hearing ili kusudi umma wa Tanzania uweze kuona jinsi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyotekeleza majukumu yake ya kulinda haki za hawa watu wenye albinism.
Tutegemee nini maamuzi?
Na msomi, kama unaweza kutusaidia, una takwimu katika vidole vyako, maana mashaka ni kwamba ni kwa namna gani hawa watu mashauri yao yanasikilizwa katika mahakama za ndani, ni idadi ya watu kiasi gani ambao umeieleza Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na watu ambao walipelekwa mahakamani kwa kusababisha madhila dhidi ya hawa watu na hatua zikachukuliwa dhidi yao.
Nashukuru. Ni kwamba kulikuwa kuna malalamiko mengine ambapo alikuwa analalamika kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijachukua hatua kwa hawa watu wahalifu ambao wamekuwa wakiwadhuru watu wenye albinism. Lakini baada ya kupeleka hayo malalamiko, kwa mfano, lalamiko la kwanza ilikuwa ni kwamba hatujachukua hatua, lakini tumeweza kuielezea mahakama kwamba Tanzania imechukua hatua, ambapo kuna upelelezi umefanyika kwenye matukio yote yaliyohusiana na masuala ya albinism. Upelelezi umefanyika na vyombo husika na hatimaye kuna watu wamechukuliwa hatua ambapo wamefikishwa mahakamani. Na shahidi, kama mkikumbuka, kuna mashahidi ambao walikuja kutoa ushahidi hapa wakaelezea kwamba wao tena ndio waliohusika kwa habari ya kuendesha haya mashauri ya watu wenye albinism. Pia wakaelezea kwa namna gani walivyoweza kuthibitisha kwenye mahakama mpaka wakashinda. Kulikuwa kuna mashauri ambayo yalikuwa yanahusu mauaji ya watu wenye albino, lakini waliweza kuendesha mashauri hayo kwenye mahakama mpaka wakashinda, watu wakahukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo ni kwamba haki inatendeka. Lakini kulikuwa kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yanaelezewa kwa habari ya kwamba watu wamekuwa baada ya hapo wanakuja labda wanaachiwa wengine mahakamani. Ni kwamba watu ambao wamekuwa ikitokea kule mahakamani, kwa sababu ni swala la ushahidi kule mahakamani. Ni kweli mmepeleleza, ni kweli mmempeleka mtu mahakamani, baada ya hapo kinachofuata ni kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo kuna mahali pengine ambapo imekuwa ni vigumu kwa watu kutiwa hatiani kwa sababu ya swala la upelelezi, kwamba unapokuwa umeenda kule mahakamani lazima uthibitishe bila kuacha shaka lolote kwamba ni kweli huyo mtu huyo ndiye aliyetenda hilo kosa hilo, kwa sababu na adhabu zake huwa zinakuwa ni adhabu ni kubwa.
Mwisho kabisa, ili tukuache na majukumu mengine, kuna hili swala la fidia kwa wahanga ambalo walikuwa wakieleza mahakama kwamba wangepaswa wale ambao wameumizwa wafidiwe, na mlitoa ufafanuzi hapa. Tumalize na hilo.
Ni kweli kulikuwa kuna hilo lalamiko jingine ambapo walikuwa wanataka wale wahanga ambao wamekutana na adha hii ya albinism walitakiwa wafidiwe. Ni kweli kuna utaratibu ambapo kama kesi imesikilizwa mahakamani, kama hivyo ilivyokuwa imesikilizwa mahakamani hayo mashauri hayo, kuna mazingira ambapo yanakuwa ni vigumu kwa habari ya kuja kuomba hizo fidia kwa hao wahanga. Kwa mfano, mtu ameshtakiwa kwa kosa la mauaji ya albino. Huyo mtu huyo unakuta kwamba ameenda amepelekwa kule mahakamani na ameshahukumiwa kunyongwa. Unataka hiyo fidia ailipe nani? Manake huyo mtu unayetaka ailipe tayari ameshahukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo hataweza kulipa fidia. Na hiyo fidia unataka amlipe nani? Kwa sababu tayari yule mhanga ameshafariki. Lakini kuna mazingira mengine unaweza kukuta mtu amesababisha madhara kwa huyo mtu, amemkata kiungo, na ni kweli ameenda mahakamani kule ameshtakiwa na mahakamani tumeweza kuthibitisha bila kuacha shaka na ametiwa hatiani. Anapewa kifungo, labda kifungo cha miaka 20. Huyo mtu unategemea akiwa gerezani hiyo fidia ataitoa wapi? Kwa hiyo ni ombi ambalo unakuta kwamba huwezi ukaliomba kule mahakamani, kwa sababu hata ukiliomba kule mahakamani hiyo fidia huyo mtu hawezi akaitoa, kwa sababu yuko amepewa kifungo cha kufungwa gerezani.
For the interest of government, sasa sababu
Ningependa kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa tukianzia na rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, imeweka msisitizo sana kwa habari ya kukemea madhara yoyote ambayo yanatokea kwa hawa watu wenye ualbino, ambapo utakuta rais mwenyewe kwanza anakemea, lakini pia ndiyo maana serikali iliamua kwamba hili swala hili liweze kusimamiwa na ofisi ya waziri mkuu, na ndiyo maana hata viongozi wote kwa ujumla, hasa ukiangalia kuanzia mikoa ambayo haya madhara yamekuwa yakitokea, kuanzia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa wakilikemea. Lakini pia semina, elimu zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya kukemea haya masuala ya mauaji ya watu wenye ualbino.
Tunaondoka hapa huku tarehe ya hukumu bado haijatoka, na itakapotoka pia tutarudi hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimetokea. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.